Angalie sana hivi, na watu wengi ambao walikuwepo kwenye mwafaka wasiwe waoga, ndio wazee tuliobakia. Wazee wetu wengine wametangulia, tumebaki sisi tuliokuwa kwenye mwafaka wa Manji. Warudi kwenye mstari, wakemee vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ndio lengo letu hilo. Hatuhitaji sijui mbambamba na wala hatuna ugomvi na injinia wala nini. Arudi kwenye sheria tu. Anaogopa nini wakati anapendwa? Timu inafanya vizuri, si ndio sehemu ya kujinafsi sasa? Anataka kuongoza watu ambao wamekufa. Maana unaweza ukatembea ukawa maiti. Wewe upo tu hata unashangilia. Wewe haufai. Asiongoze watu wa namna hiyo. Hizi ni changamoto, ni kachumbari katika mboga, katika ugali nini, kuna maji na nini. Vyote hivi asiogope. Akubali kwamba sisi ni mashujaa na hatuna mbambamba.
Sawa. MZEE Magoma, tumemaliza na Watanzania, tarehe 9 ndio hukumu yako. Zungumza neno lako la Tanzania.
Labda niwazungumzie Watanzania na Wanayanga, si ndio bwana? Maana Watanzania sio kwamba wengine wanapenda mpira. Nawazungumzia Wanayanga au wapenda soka.
Wagomvi wako.
Sina ugomvi na mtu. Mimi sina ugomvi na mtu.
Basi si ndio pande mbili mnakutana.
Nani Udugu Baya? Udugu Mara? Wale najua ugomvi wangu. Cha kuzungumza ni kwamba mahakama ni chombo cha sheria. Sawa? Kesi tumepeleka katika chombo cha kimahakama. Tusubirie mahakama itakapoona kwamba wapi kuna uhalali. Sawa? Tunakubali matokeo. Kama mimi nimeshindwa nitakubali matokeo.
Utawalipa Yanga.
Walipa kina nani?
Sio ukishashindwa.
Ni nani namlipe? Wewe mbona unarudi kule kule, nimlipe nani? Mimi yule simtambui.
Sawa.
Sawa, katiba yangu mimi niliyopeleka katika mahakama kule ni ya 68. Sasa wanakuja kunidai katiba ya 2011 na 21, sawa? Ni akina nani? Je, majina yao katika mashtaka wamo? Watanidai vipi sasa? Watu wanadanganyika danganyika tu, Magoma anadai nani?
Juani Magoma imempiga.
Sida hii nchi hii. Sina deni hata la kipofu mimi sina. Kwana kama sina hela mimi kutembea sitembei. Naogopa nikiangalia nyanya za watu itakuwa balaa kwangu mimi. Sielewa? Nabaki nyumbani kwangu nalala usingizi basi mpaka nipate hela ndo nitoke. Sawa ndugu yangu?
Basi sawa bwana, nenda kapumzike.
Inshallah.
Gongo la Mboto.
Tunaitakia mema Yanga Afrika, timu yetu na wanachama na wapenzi.
Timu yetu, wachezaji wetu,
Hivi vitu ni vya mpito tu. Sawa? Ni kwamba vitu ambavyo vinaweza vikazungumzika, lakini nadhani kwamba vikaisha. Labda ugumu unatoka kwa viongozi wenyewe. Hawataki kukaa chini, sawa? Lakini ili swala lilipofikia, mimi naomba meza tukae chini, kwa sababu hili tunakwenda nalo si jambo zuri. Huko mbele ya safari mimi viongozi wamenishtaki. Sawa? Wao wamenishtaki mimi, si ndio? Na viongozi wa Yanga hawaruhusi mimi kunishtaki. Wao wana mahakama zao za kasi. Sawa? Wao wameingia katika mahakama za kiraia. Mashtaka yale mimi nikichukua, nikichoka tu hivi wananihangaisha, nikichoka sina lawama na Tanzania. Nikichukua yale mashtaka nikiyapeleka FIFA, Yanga inafungiwa miaka 3. Hakuna kusajili, hakuna nini.
hatutaki tufike
Sisi hatutaki kufika kuna mahali tunaambia njooni tukae chini. Ile nyumba yetu wote. Kwa hiyo tugombee vitu. Lakini wao wameng'ang'ania twende mahakama. Wewe unadaiwa kiasi fulani. Wanakwenda huku, wewe una bilioni ngapi? Unakwenda huku wewe nini? Wewe ndio unaiona leo Yanga. Yanga ndo kawaida yake na migogoro ndo chakula chake Yanga. Bila migogoro haiwezi kwenda. Simba bila migogoro haiwezi kwenda. Kwa sababu ni vilabu vya watu wengi. Sawa? Na unapotaka kwamba kusiwe na mgogoro, anzisha klabu yako.
kama Bakhresa,
Wewe si mabilioni. Chukua wachezaji wote wa Yanga, beba, anzisha klabu yako. Alafu uone kama Yanga itakufa.
uone kama itaenda
Sababu Yanga ishachukuliwa mara mbili ile. Sawa?
pani
Pani wametoka pale. Ile Yanga nani kipindi kile cha Mpondela, kipindi cha Mpondela ile Yanga Yoso ile.
nyekundu Simba,
Sisi tunasajili Yanga Yoso. Wachezaji wote wale, wote wameondoka kina Kabunda, Sam Kabunda wote. Sawa? Yanga sipo. Sasa wewe kama tajiri endesha klabu yako. Kama unang'ang'ania katika nembo za watu na watu wanakuambia twende hivi wewe hutaki, wewe sio tajiri. Wewe unaganga njaa pale katika klabu. Sawa? Wewe unaganga njaa kwenye klabu vya watu kwa sababu unawapola mpaka mali zao wale maskini. Vile vilabu vyetu sisi huku chini, ukitupola haki zetu, si lazima tulalamike. Wewe unaambia oh, sio wakati wa kulalamika, nilalamike wakati gani sasa? Alafu wewe mwenyewe ndio ulotumbua jipu. Jipu kalitumbua mwenyewe. Alafu unaambia usilalamike, oh, sio wakati wako wa kufanya. Wewe ndio ulotangaza haya masuala na migogoro hii na ukaniletea mimi moto nyumbani kwangu. Magoma anataka kupindua meza. Nani katoa habari zile? Si yeye. Mimi nimezipokea kwa kuzikanusha na kuwaweka sawa wanachama.
Mchezo kuna mbaya.
Mimi naonekana mbaya sasa.
ila
Bana, shukrani, nenda kapumzike bwana mzee.
Asante sana sana.
kikubwa zaidi kwamba tuna mashindano makubwa na sisi ni wazalendo, tunaiombea timu yetu tusiingie sana kwenye mgogoro huu baadaye tukasahau makubwa, kwa sababu timu yetu inataka ichukue kombe la Afrika. Hii ni must, sababu tutakuwa hatuna sababu.
Wasitafute vigezo vingine kusema labda kulikuwa sijui na kesi machanganya. Turudi tuanze kuishughulia timu yetu ifanye kazi vizuri, kama unavyoona wachezaji wanajituma na injinia nayo awe muungwana, kwa sababu klabu ameikuta. Tunaweza tukakaa tukaambia jama, twende mbele na timu yetu. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. Ndio yale niliyosema, usiongote maiti wanaotembea, ongoza watu wanaokuhoji. Kwa hiyo Yanga mbele, nyuma mwiko. Twende mbele.
Lakini ukwenda Lita majina yao wasomwi yale.
Sio wadhamini.
Sio wadhamini.
Goma linasoma.
Mimi sio mimi ni mwanachama.
Ndio mwenye Yanga yako.
Ndio mwenye Yanga yangu. Ndio maana nikawashtakia wale viongozi wa Yanga ambao katiba hiyo 68.
Ndio unataka ulipe. Ndio unataka ulipe.
Wale ndio wanilipe mimi. Wamekaa madarakani miaka miwili wametengeneza mabilioni ya pesa wale.
Sio mtaweza kwenye timu ya Yanga imesajili wachezaji wazuri.
Timu ya nani? Si yangu mimi. Timu mpaka klabu na mali zote ni yangu mimi. Wale hawatambuliki kisheria. Hapa ujanja ujanja tunatumia ujanja ujanja basi. Yani wanajihalalisha wao ndio wao viongozi wa Yanga. No.
Kwa engineer anatakiwa kulipe wewe.
Ndio maana yake. Sidhani kama ni engineer aliandika ile barua. Kwa ni engineer?
Sababu si ndio sasa hivi wanaingiza mabilioni ya hela?
Ni nani aliandika ile barua? Kaandika nani? Wakili wao Patrick Simon ndio aliandika ile.
Si ndio imetoka Yanga?
Na imetoka Yanga kwa board trustee. Hakuna jina la engineer. Na hiyo board trustee walikuwa wameandika hakuna majina. Kuna majina huko? Hivi kama mimi nashinda kesi nitamdai nani sasa? Sina. Mimi kwangu board trustee yote majina yapo. Na wameamua kuandika remind ile ya kuwalipa kwa sababu majina yapo. Wao board trustee ni akina nani? Unatakiwa wataje board trustee yao ni akina nani? Kwa majina 1 2 3 nijue kama namlipa Talimba, sawa? Namlipa Mwigulu Nchemba, sawa? Namlipa nani Mavunde. Ni hivyo. Ili kitoka mimi nikawadai fidia.
Lakini wao Yanga hawajaweka.
Hakuna. Wana kwamba board trustee tu, board trustee. Nani sasa? Nikishinda kesi nakuona nani kumpa?
Si unachukua Yanga yako? Au hutaki kuchukua tena Yanga?
Yanga yangu sinaichukua. Bado mimi wamenisumbua, nataka wanilipe. Nitamwambia nani anilipe? Huku wanalindwa kwamba twende hivyo kuna kesi bila kutaja majina. Kwangu mimi kwa nakwambia majina yapo, sasa wewe lipa. Sawa? Hapo ni ujanja tunatumika.
Mzee Magoma, rais wa Yanga Engineer Hersi alifanya mahojiano akasema ye Yanga alipwi. Yeye na makamu wake wote hawalipwi. Malipo ya Yanga kwa katiba yanaanzia kwenye ngazi ya CEO kushuka chini. Hii katiba inazungumzaje na kwa nini hamjaweka katiba ya kumlipa rais na makamu yake?
Nadhani hii ni katiba yake.
Ni katiba ya Yanga.
Sio ya Yanga.
Sio Yanga. Sio Yanga. Ya Yanga ni hii 68.
Ya 2011.
Umeona hivi?
2011.
Ya Yanga ni hii katiba ya 68. Sawa?
Ndio.
Hii ndo kadi ya Yanga. Hii ndo kadi ya Yanga ya mwaka 68.
Ya Yanga.
Kadi la kliniki hili tunaita sisi. Tunaona unafungua hapa. Hata mzazi anafungua anajazwa. Hii ndo kadi ya 68.
Imezeeka mpaka rangi.
Ndio.
Sawa? Hii ni kadi ya Yanga, sawa? Sawa? Imani Madega, lakini hii katiba yake ilikuwa fake vile ambayo kweli amekataliwa. Sawa?
92 nayo ilikataliwa.
Hii ya 92 kadi ya kliniki hiyo. Sawa? Hizi listi zote za kulipia. Sawa bwana? Hii ya 92 ambayo ni hiyo. Sawa bwana? Hii
Ilikataliwa 92.
2003 hiyo.
13.
Sawa? Ambazo hizi katiba zao zote hizi Lita amezikataa.
Sasa wamepatikanaje wao?
Wao wanapatikana vipi? Waambie wale waonyeshe kadi zao za members zikoje? Watakwenda kukwambia tuna kadi ya kuchomekea benki basi.
Ya posta
Benki ya posta, benki ya kuchomekea. Lakini kadi halali ni hizi ndo ambazo Lita wanazifahamu hizi. Hii yani hii. Mimi kule sidaiwi. Hawa hawana uwezo wa kunidai.
Kwa katiba ya Young Africans ya mwaka 2021 ndio ambayo haimlipi rais wa Yanga.
Ni feki. Yani hiyo haipo cheo cha urais kabisa.
haipo cheo rais.
Ya 21.
Yanga haina cheo cha urais.
Haipo. Hiyo inaitwa kadi ya ushabiki hiyo.
Hii katiba ya Yanga haina rais.
Nasemaje katiba si ndio hii nakwambia, ndio yangu mimi nakuleta.
Hiyo sio katiba, hiyo ni kadi ya wanachama.
Ndio kadi yake ya katiba ndio hii ya 28. Haina uraisi.
Imefanyiwa marekebisho mwaka 2011
Hiyo 98 ya mwaka 2021
98.
na 11 imefanyiwa marekebisho yenu.
Ile sio katiba, si hatuiti katiba ile.
mnaita nini? Ile ilomweka Hersi madarakani nyewe mnaita.
Sisi tunaona tu umefanyika. Ndio. Wote wale wauni.
Sasa
Wamefanya uchaguzi.
Ndio wauni wote wale.
kumbuka hata Idi Amin alitawala Uganda halali.
Tunamheshimu engineer kwa kuongoza klabu. Ana wachezaji wazuri na timu tunaipenda.
Kwa hiyo ni binadamu wapo.
Lakini kwa utaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Ukenda kiutaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Sawa? Lakini tukaenda katika football sisi wote tuna engineer kwa sababu anaiongoza vizuri Yanga, tunacheza mpira. Management mbovu.
Sasa ona hapo unataka nini? Tuende kifutiboli, tuende kisheria. Ndio unachokitaka.
Kisheria sasa hivi tunahitaji kwamba Yanga iwe na uongozi, mwenyekiti wa club.
Mwenyekiti
Katiba mpya hiyo.
Ndio katiba ilivyo. Hebu mfano nakupa sasa hivi.
inavyotakiwa.
Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, sawa, ni rais wa nchi. Hakupigiwa kula na watatu wale. Ni wananchi wote wa Tanzania wamepiga kula. Umeona? Lakini kwenye chama chake sio rais. Kwenye chama chake ni nani?
Mwenyekiti.
Ndivyo hivyo.
Azam
Ndivyo hivyo ilivyo.
ina mwenyekiti.
Kwa hiyo Engineer Hersi yeye ni nani?
Si hatumjui.
Sasa tumtamke wakati
Yaani Hersi humjui cheo chake?
Yaani katika katiba yangu mimi hayumo. Si hatuna cheo cha rais, tuna mwenyekiti. Vyama vinatakiwa viwe na mwenyekiti wa klabu.
chama chochote,
Chama chochote kile lazima kiwe na mwenyekiti.
na ndio analinda haki ya wanachama.
Sasa Yanga sio chama. Yanga si taasisi.
Ndio hiyo.
Yanga sio chama.
Taasisi.
Yanga sio chama. Imesajiliwa wapi yule?
Rita na BMT.
No, Lita ni katiba.
BMT.
Sio, haiwezi kusajili BMT.
Sajili.
Msajili wa vyama vya michezo Tanzania ndio Yanga aliposajiliwa. Umeelewa? Yanga ni chama. Kwani nataka kufahamisha ujue kwamba Yanga ni chama.